Familia moja katika eneo la Kinale, kaunti ya Kiambu, inairai serikali kuwasaidia kumtafuta mwana wao wa miaka 15 aliyepotea mwezi jana. Gatete Njoroge anatupasha masaibu ya familia hiyo, huku familia nyingine Kitengela ikitafuta majibu ya mauaji ya mwana wao wa miaka 8 aliyeuawa na mwili wake kuwekwa kwenye gunia.
Daniel Mbugua, babake Flora Wairimu, anatazama picha ya mwanawe akiwa mwingi wa mawazo. Safari alizofanya kwa wiki 3 sasa za kumtafuta hazijafua dafu.
Ingĩmũigana.
Kulingana naye, Wairimu, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Utugi, aliondoka nyumbani mwendo wa saa 12 asubuhi akielekea shuleni akitumia njia iliyoko ndani ya shamba lao ambayo hutumia kila siku, lakini mita 500 kutoka nyumbani kwao alitoweka asijulikane aliko.
Mama mwingine alikuwa akienda shughuli zake kutafuta majani ya ng'ombe. Akienda hivi akakuta kiatu kwanza. Akiangalia hivi akaona kiatu kingine na bagi. Akiangalia tena akaona vitabu viko zimewekwa tena na zingine. Sasa nikijitayarisha nikifua maguo hapa niliona bagi, nimeletewa bagi.
Kulingana nao, huenda Wairimu alivamiwa na mtu asiyejulikana, kwani begi lake lilikuwa limeraruliwa na viatu vyake vilikuwa vikionyesha mtu aliyekuwa akitorokea nyumbani baada ya kujipata katika hatari.
Na hakuwa makelele kwanza, hata ikiwa na makelele hakukujulikana. Kuna masaba, kuna maboma hapo. Hii tamu ikiwa ile alikuwa amefuga, alikuwa na banane out of that 6.
Nilianza kutembea kwa majirani, kwa vijana wale nafikiria wanaweza kuwa wamemficha, kwa sababu vijana wanafichaga wasichana, na nikamkosa kwa vijana wote nilikuwa nafikiria. Nimeenda mpaka Naivasha District Hospital, nikaona kwa emergency book hakuna record ya mtu unknown. Nikaingia kwa mochari nikakuta hakuna mtoto yangu hapo.
Kinachowasikitisha hata zaidi ni kukosa usaidizi kutoka kwa baadhi ya wanaofaa kumsaidia.
Our administration, kwa sababu wakati walisikia mtoto amepotea, wao wanafikiria mtoto ni kuolewa ameolewa. Na kweli kama serikali inashughulika na watoto, kama mtoto kweli ameolewa, kwa nini hawezi kushughulika wajue ameolewa wapi?
Familia ilipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Soko Mjinga huku wakisubiri kujumuika tena na mwanao. Taswira sawia inakumba familia ya Ashley Anjere mwenye umri wa miaka 17 na mwanafunzi katika shule ya St Elizabeth Karen aliyetoweka nyumbani kwao tarehe 6 mwezi Mei mjini Kitengela. Huku familia hizi zikiwatafuta wanao, familia nyingine mjini Kitengela inaomboleza baada ya mwanao kutoweka na kupatikana baada ya siku 2 akiwa ameuawa eneo la Orata. Chantel Nzembi mwenye umri wa miaka 8 aliyekuwa kwenye darasa la pili alipatikana akiwa ameuawa na amefungiwa ndani ya gunia.
Tuliona gunia kwa hii mtaro, tukakuja tukasema acha tuangalie hiyo gunia. Mimi kwenda kushika hivi, nikasikia ni kichwa, nikashika pia na magoti.
Familia sasa ikitaka polisi kumsaka mwanamke mmoja aliyeonekana na Chantel siku ya mwisho kabla yake kutoweka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.